إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. ربنا خالقنا رازقنا الذي له ملك السماوات والأرض، له ملك الأرض كلها، هو مالك هذه القارات ببحارها المحيطة، وهو مالك أفريقيا وآسيا وأمريكا وأستراليا ونيوزيلندا، مالك المشرق والمغرب، مالك ما فيها ومالك من فيها، هو مالك تنزانيا وما حولها، رب كل شيء ومليكه هو الله. أعذب الكلام وأفضله وأحسنه الكلام عن الله. ولو نظرت إلى كتاب الله تجد الله رب العالمين وهو غني عن العالمين يتعرف إلى عباده ويذكرهم. أنا طولت عليك الشيخ، أنت فسر بس الكلام، أما القرآن فهو مفهوم.
صح.
كلامي أنا أفسره، أما القرآن فيدخل في القلوب من غير ترجمة. بسم الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
عليكم السلام.
Tunamshukuru Sheikh Rashid Ali Sufi ameanza kwa usomaji wa aya nyingi za Qur'an. Lakini mimi niko hapa kwa wale wenzangu na mimi ambao lugha wanasema vijana lugha gongana, lugha ya Sheikh na lugha yetu ziko tofauti. Wanaompata Sheikh moja kwa moja wanapata ladha ya maneno yake. Lakini amenipa ruhusa hapa, ananiambia aya zote alizozisoma nisifasiri hata moja kwa sababu zimeshaingia kwenye nyoyo moja kwa moja. Lakini nifasiri maneno yake tu yanatosha. Kwa hiyo naomba tutosheke na hilo. Sheikh baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumtakia ziada rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na sahaba zake na wake zake na wote waliotutangulia.
عليه الصلاة
Sheikh anasema kwa hakika Allah ndiye Mola wetu aliyetuumba, ametuumba na akaturuzuku, halafu yeye ndiye aliyemiliki kila kitu. Amemiliki ardhi na vilivyomo, amemiliki mabara haya yote tunayajua na bahari zilizokatakata haya mabara zote ni miliki zake. Sheikh anasema kwamba ni miliki yake yeye, Afrika, Ulaya, Asia, anaimiliki vilivyo juu na vilivyo ndani. Kisha Sheikh akasema ni yake hii Tanzania na Watanzania na vilivyote vinavyozunguka Tanzania na vilivyo ndani ya Tanzania, vyote ni vyake Subhanahu wa Ta'ala.
الله الله.
Lakini vile vile Sheikh anasema hakuna maneno mazuri matamu yenye ladha yenye kulainisha nyoyo kama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio alioanza nayo. Sasa Sheikh anasema alikuwa na hofu kwamba nimezungumza muda mrefu sisahau. Nikamwambia hapana, zungumza kwa kiasi unachotaka, sisi tutawapa wasikilizaji yale makusudio ya lile ambalo umekusudia kuwafikishia.
بارك الله فيك وفي السامعين والحاضرين. إخواني، الكلام عن الله عز وجل ليس عن فراغ. الإنسان يتكلم عن الله لما يرى من آيات الله. أنا بالأمس كنت في مكان آخر وخرجت إلى الخارج، ورفعت رأسي إلى السماء فرأيت القمر، رأيته غير مكتمل، رأيته منتصفا. وسألت أحد الأطفال قلت: ما هذا؟ قال لي: القمر. قلت: وهل هو في تنزانيا فقط أم في كل مكان؟ فقال الطفل: لا، بل هو في كل مكان. قلت: لماذا لم يكمل؟ لماذا انتصف وما كان كاملا؟ فهو قال، يعني هو ما أجاب على هذا. أنا قصدي من هذا أن الله بين في كتابه أننا نمر على آياته لا نعتبر ولا نتوقف عندها. وعاب الله على قوم فقال: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. توقف عند كل آية. يعني انشغلنا الآن بالنظر إلى الموبايلات، الأيفونات والجلكسيات والهواويات وقل ما شئت من الملهيات، وتركت النظر إلى آيات رب الأرض والسماوات. ما هذا الذي يسمى بالقمر؟ لما يبتدئ أولا كالعرجون لا تراه ولا تبصره إلا العين الحاذقة والحادة، ثم شيئا فشيئا يكبر، وليلة الرابع عشر يكون كاملا، والقمر موجود نفسه، ولكن يريك الله من نوره كل ليلة قدرا. لماذا؟ لتعلموا عدد السنين والحساب. خالق هذا من؟ الله. فالإنسان يتعرف على الله من خلال آيات الله تعالى.
Naam. Habari nzito, habari nzito. Sheikh anasema tunapomzungumzia Allah hakuna anayeweza kumaliza maneno, na si kwa mujaradi wa kuzungumza tu. Sheikh anasema wakati amefika hapa jana alitoka kidogo nje wakati anafanya ziara zake. Wakati yuko njiani alichomoza kichwa chake akatazama juu akauona mwezi. Sheikh anasema baada ya kuona mwezi akamuuliza kijana, nini hii? Akasema mwezi. Akamuuliza tena, huu mwezi upo Tanzania tu au duniani kote? Akamwambia huu mwezi uko duniani kote. Akamuuliza yule kijana, sasa kwa nini unaonekana mdogo, haujakamilika? Sheikh anasema kijana yule jawabu la swali hili alikuwa hana. Sasa Sheikh anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi bado anajielezea kwetu namna alivyo, lakini anajielezea kupitia nini? Kupitia dalili mbalimbali. Sheikh anasema mwezi unatosha kuwa dalili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi peke yake unatosha kuwa dalili. Na anasema hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi na Qur'an. Tukiziangalia aya ambazo zinatuonyesha kwamba uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tuwe nazo, yani zile aya tuzizingatie. Na Sheikh anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaumu vibaya sana watu wote ambao wanapoziona alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawazipatilizi, wanazipa mgongo. Sheikh amesoma aya Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ngapi, yani dalili ngapi wanaziona wanadamu hapa duniani? Ngapi? Nyingi kupita maelezo, ndio maana yake. Lakini wakiziona wanapata mazingatio, wakiziona hawana habari, wana mambo yao wao wanaoyaangalia na ya kuyazingatia. Sheikh anasema watu wanaangalia nini? iPhone, Galaxy, Huawei. Hivi ndio tunavyoangalia. Watu kujua kwamba mwezi ni nini, watu hawafahamu wala hawajui. Sheikh anasema wewe ukiuona mwezi, mwezi ni mkubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu auleti mwezi tu mara moja ukauona kwa ukubwa wake? Kwa nini anauleta kila siku unakuja kidogo? Yaani unavyoandama unakuwa mdogo. Siku ya pili unaongezeka kidogo, siku ya tatu unaongezeka kidogo, siku ya nne unaongezeka. Kwa nini Mwenyezi Mungu afanye hivi? Mpaka unapofikia mwezi 14 mwezi unakamilika. Jawabu anatoa shekhe kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na miezi, na mpate kujua hesabu. Ameleta kidogo kidogo ili muhesabu. Angeuleta jumla, hesabu ingetoka, tusingepata hesabu. Kwa hiyo tuna wajibu kama Waislamu tukiona aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzingatia.
هكذا
Na ni wakati wa adhana, kwa hiyo paadhiniwe, kisha shekhe ataendelea.
لا لا لا.
شيخ مرتاح في كل شيء.